Tulikuwa tukimwita senator number one, manake ni nafikiri ni senator ambayo alikuwa katika senate ile ya kwanza katika nchi hii na ambaye aliweza kuwahi katika senate hii ya pili ya mwaka hii. Kwa hivyo ni mtu ambao kwa hakika alikuwa mpole katika hii miaka 5 na ni mtu alikuwa akiwa na mtu wa wisdom, so akisimama ni mtu ajaribu kutuliza senators wakibishana kuhusu jambo fulani na nini, ni mtu hasa ya kujaribu kumtuliza watu na kumjaribu kumpatia hikma zake ambazo alikuwa nazo katika ile miaka zote ambazo alikuwa katika siasa.
Na sasa tuje katika miaka hii minne mitano ambapo amekuwa katika bunge la Seneti, ukiangazia kwamba ni mtu ambaye labda mwenye umri na pia mwenye hekima kama ulivyosema, lakini katika seneti ambayo hii ambayo inaondoka kwa sasa, ni kipi ambacho labda mtaweza kumkumbuka nacho?
Nafikiri ni mawazo yake ya hikma ambazo anawapatia senators hasa kwa jambo la kichama. Maanake kila tukinena kuhusu jambo na kuna fikra za kichama zinaingia katika upande zote mbili, huwa yeye ni kusema jameni, msilete mambo ya kichama, wacha tuzozane kama wazee wa Senate ambao kwa hakika wanaangalia maslahi wa nchi hii kwa jumla.
Na pia la mwisho ningetaka tu kupata kutoka kwako kama kwa wanasiasa ambao wanachipuza, ni kipi ambacho labda wanaweza kuiga kutoka kwake?
Nafikiri ni kujaribu kustamili, kuwa na utulivu na kuwa na interest ya nchi kwa hakika, kwa jambo ambazo tunazozana katika nyumba. Nafikiri ni ile interest ya nchi ambao kila wakati wazee kama yeye kwa hakika wanaangalia, maanake hawana ile uhasama wa kujitetea nafsi zao ama kujitetea chama zao, lakini wanaangalia kwa vile wamedumu kwa muda mrefu katika nchi hii na wanaangalia vile nchi hii ilikuwako kutoka zamani mpaka leo. Kwa hivyo yale ambao tunaweza kufahamu ni kwamba inahitaji kazi ya siasa, inahitaji kwa hakika uongozi ambao unaweza kutumia hekima na kujaribu kusaidia nchi isonge mbele.
Na asante sana. Na kwa sasa pia basi, mtazamaji, ningependa kumshirikisha seneta wa kaunti ya Nyeri ambaye aweze kuzungumzia mengi, labda mengi yamesema kuhusiana na rambirambi, lakini tuweze kuangazia mengi kuhusiana na kwamba marehemu aliweza kuhudumu katika serikali tatu, kutoka kwa mzee Jomo Kenyatta, pia tukakuja kwa rais aliyestaafu Moi, na sasa katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Huyu bwana ni kama yeye kuna kitu ambacho muhimu ambacho labda alikuwa anakiona. Ni kipi ambacho wewe unaona kwamba kwa upande wake kwamba alikuwa na siri fulani ya uongozi?
Ya kwanza kabisa, kwa niaba ya watu wa Nyeri County ningependa kutuma rambirambi zangu za familia yangu na watu wote kwa ujumla wa Nyeri County, ambapo familia yake hapo mwanzoni mwanzoni ilitoka huko Nyeri County kabla hawajaenda huko Nyandarua. Ya pili ni kusema ya kwamba mzee Kariuki alikuwa mtu ambaye siasa yake imekomaa. Ni mtu ambaye alikuwa anaelewa siasa kabisa. Na vile umeuliza ya kwamba ni siri gani ilimweka hapo katika serikali hizo zote tangu nafikiria mwaka wa 1963, ni vile tu yeye si mtu wa kurukia mambo. Ni mtu ambaye ana maono mbele, anaangalia mbele, anaona vile mbele iko. Na hiyo ni mtu ambaye alikuwa amejaliwa na Mungu kuona maneno kama hayo, kwa sababu pia alikuwa mnyenyekevu sana. Yeye ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa biashara, ni mtu wa familia, ni mtu ambaye amekuwa siasa miaka mingi, amekuwa waziri, amekuwa mbunge. Mimi mwenyewe tulikuwa na yeye bunge ya 9. Na yeye alikuwa kama yule mtu ambaye mimi huenda kwa yeye wakati niko na shida fulani za kisiasa. Na kutoka siku hizo za 2002, tangu sasa alipoaga dunia, mimi nilikuwa namchukua kama mzee ambaye anajua mengi katika siasa. Si watu wengi katika nchi yetu ambaye wanajua siasa ama wamekaa katika maisha ya siasa kama mzee Kariuki. Kwa hivyo sisi tumepoteza kiongozi ambaye si tu kiongozi wa Nyandarua bali ni kiongozi wa nchi yetu ya Kenya.
Na labda pia tuje katika siasa za kaunti ya Laikipia, tunafahamu kwamba alikuwa hawezi kusimama tena, alikishasema kwamba hataweza kusimama katika kiti cha useneti, lakini tukiangalia katika kaunti ya Laikipia sasa ndio labda watu wengi watakuwa na muri kuona ni nani atakayechukua uongozi na kuweza kudumisha zile sifa ambazo zilikuwa katika kaunti ya Laikipia.
Sorry, I meant, sorry, nilikuwa nimekosea. Nilikuwa nasema rambirambi zetu ni kwenda kwa watu wa Laikipia, si watu wa Nyandarua. Lakini katika wajua GG Kariuki alikuwa, ukisema siasa ya Laikipia na GG Kariuki ni kama unasema kitu kimoja. Manake amekuwa huko miaka mingi, miaka mingi sana. Na yeye si mtu ambaye wa kuamka siku moja kusema tuchague mtu fulani. Yeye ni mtu wa kusema wacha wananchi wenyewe wajichagulie yule ambao wanaona ndiyo mtu yule ambaye wangetaka wenyewe. Lakini vile alikuwa anasema kila siku ni kwamba tafadhalini mchague mtu ambaye si anasimama ndio ajitafutie yake mwenyewe, lakini ni mtu ambaye atasimama asimamie wananchi. Awe ni mtu mwenyenyekevu, awe ni mtu ambaye anapenda wananchi, kuwapenda watu, kwa sababu Wakenya wanakosea sana siku hizi kuchagua mtu kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya ile ingine, bila kuangalia yeye wanaona atafanya kazi gani akiingia hiyo bunge. Kwa hivyo ile shauri mimi ningeona ni kwamba yeye si mtu ambaye angeenda kuambia watu chagua huyu ama chagua yule. Ni mtu ambaye angesimama imara na wananchi wenyewe.
Naam, shukran sana kwa muda wako. Na mtazamaji, ni sifa kedekede ambazo ameweza kumiminiwa marehemu Seneta GG Kariuki kuhusiana na historia yake na siasa za humu nchini, na bila shaka basi ni pigo si tu kwa kaunti ya Laikipia ila kwa taifa nzima. Mie ni Francis Mtalaki, shukran za dhati.